Sababu ya kufanya testi hii ni kuhakikisha kwamba earth electrode yoyote inayotumika iwe na low resistance. Kwamba sababu ya kwanza tunachotafuta hii yenye low resistance. Umoja maka disconnect hii cable. Sasa unakuta mtu anapima earth resistance wakati cable imeunganishwa, hiyo ni makosa. Unatakiwa cha kwanza disconnect ili upate hii ground halisi. Kwa hiyo sababu kubwa kuangalia low resistance ya kutosha ili kuruhusu utendaji kazi wa RCD. Sasa umeona kama earth hauna, RCD yako haina utendaji mzuri wa kazi. Sasa unakuta umekata waya wa earth ili RCD isione fault, hiyo ni kosa. Kwa wakati, kwa kulinda mifumo ya umeme, pia kuwa na low resistance itakaweza kuruhusu kiwango kikubwa cha leakage current kupita kwa urahisi kuelekea ardhini. Bado unafuta low resistance ya hii. Kwa wakati unafanya conduct na test, unapo test na hii fall of potential method au three pole, tuna chuma cha kwanza, hii ndio ile electrode yetu iko pale kwenye jengo. Hii hapa ndio inaitwa inner stake au inner probe au voltage probe. Ile kule outer stake au voltage probe. Ile kwa ajili ya voltage, hii kwa ajili ya current. Inatafuta resistance kwa ajili ya kupata value ya hapa. Kuna formula inakwambia ukizamisha mita 3 maana uzidishe mara 10 ili uweke outer stake. Lakini asilimia 62 tunatakiwa tu shift hii ya katikati, asilimia 62 kati ya earth electrode na outer stake, hapo ndo utapata value halisi ya ground resistance. Sasa unajikuta umeenda kupima sehemu ya plant kama ya power station, TANESCO na zile power station, eneo zima limecover earth, alafu nataka mita chako kana mita 30, alafu najikuta hizo mita 30 uko ndani ya zile earth zilizozungushwa, si ndio? Sasa baada hapo unapima, unaona value yako nzuri.